Ni sababu gani ambayo inatokana na wachezaji wakisajiliwa lakini wakienda katika klabu hiyo wanaanzia benchi? Na tukiangalia kwa mfano usajili uliofanyika, usajili mkubwa huu, baadhi ya wachezaji kama hivyo wameaminiwa ni wachezaji wakubwa, lakini walivyosajiliwa kama hivi tunavyowaona wapo kimya na wanahitaji wengine kutolewa kwa mkopo.
Wachezaji ni watu ambao wanapitiaga maisha magumu sana kwenye kazi zao. Nikikupa wewe passport leo ukatoka hapo ukaenda kuishi Russia ama ukaenda kuishi tu Ulaya, taifa lolote, nikakupeleka Uingereza, Ufaransa, sijui Ubelgiji, kuna muda unaweza ukanipigia simu ukaniambia, "Bro, hali ya hewa huku kwangu mimi binafsi ni changamoto, labda kuna baridi kali sana au vyakula vinavyopatikana huku kwangu mimi ni changamoto."
Vile.
Ni sawa na wachezaji. Mchezaji leo anatoka kucheza Tunisia anakuja Tanzania, timu tofauti, nchi tofauti, utamaduni tofauti, wachezaji tofauti, makocha tofauti. Hayo ni maeneo yote ambayo mchezaji anahitaji kuadapt kwa wakati So sio kila mchezaji ana uwezo wa kuadapt.
Moja.
Sometimes players, ndio maana tunasema wanahitaji time kwa ajili ya kuadapt ili kuendana na mazingira husika ya sehemu fulani. Wachezaji kushindwa kuclick, wakati mwingine inawezekana umemsajili mchezaji sahihi, lakini muda hukuwa sahihi.
Sahihi.
Umenielewa? Wakati mwingine unaweza ukasajili mchezaji sahihi, lakini akaja kwenye timu ambayo sio sahihi.
Sahihi.
Unanielewa? Na kuna wakati umemsajili mchezaji mzuri kabisa, lakini amekuja kwenye timu ambayo system ya uchezaji sio favorite kwake.
Sahihi.
Kwa hiyo mchezaji kushindwa kucheza kuna sababu nyingi, inawezekana isiyo tu uwezo, unanielewa? Lakini pia kuna hali ya hewa. Kuna wachezaji wanatoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, wanateseka tu na mazingira ya sehemu hiyo, anashindwa kutrain kwa wakati, unanielewa?
Yeah.
Lakini wakati mwingine nature ya league, kuna mchezaji anaweza kaja kwenye ligi yetu akashindwa kusurvive tu, kwamba ligi imekuwa ngumu kwake, lakini mchezaji huyo ukimtoa akampeleka sehemu nyingine ana uwezo wa kusurvive.
Okay.
Na ndio maana nasemaga hamna wachezaji wabaya. Kwangu mimi binafsi naamini hamna professional player ambao ni wabaya. Ile inawezekana mchezaji sio sahihi kwa ajili ya hiyo timu, au sio sahihi kwa ajili ya hiyo system, au sio sahihi, au muda sio sahihi kwa ajili ya mchezaji kuwepo kwenye timu fulani. Kwa hiyo huwa naheshimu. Unajua mpaka mchezaji kuwa anaitwa professional footballer ni respect. Ukiwauliza watu wanaocheza mpira Kiafrika Afrika, mchezaji kutoboa mpaka kufika kwenye level ya amateur mpaka pro ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo mi naheshimu hizo hatua ambazo huwa wanazipiga, lakini pia naheshimu kile ambacho wanakifanya. Unaweza kanitajia wachezaji wakina Lassine Kouma au wamekuja Young Africans wanashindwa kuwa injected kwenye kikosi. Mfano timu kama Yanga imefanya mabadiliko ya makocha. Kocha huyu anakuja na system hii, anakuja na style of play ya tofauti, anakuja na philosophy ya tofauti. Unanielewa? Atakuja kocha mwingine anakuja na principles tofauti. So mchezaji anashindwa kuadapt.
Kwa hiyo inaweza ikawa sababu kubwa kabisa kwa wachezaji kubadilishwa kwa makocha.
Yeah, kabisa, kwa sababu kuna kitu tunakiita player roles, majukumu kwa wachezaji. Kocha huyu anaweza kaja akakwambia, sikiliza, timu yangu inapokuwa na mpira, position yako labda ni namba 6, lakini majukumu yako wewe nataka wewe 1 2 3. Kuna kocha mwingine anaweza akakwambia, sikiliza, mimi wewe position yako ni namba 6, lakini majukumu yako sitaki sasa hivi yawe hivi, nataka yawe hivi. Kwa hiyo unaweza kukuta unampa majukumu mchezaji, lakini sifa za huyo mchezaji ni ngumu kupiki hayo majukumu ambayo wewe umempa. Lakini kuna mchezaji mwingine anaweza ka click kwa sababu aina ya majukumu anayopewa yanaendana na sifa zake kiuchezaji. Kwa hiyo wakati mwingine kubadili badili makocha kuna effect kubwa dada yangu. Yaani ni sawa sana mtoto kulelewa na watu tofauti tofauti. Wakati mwingine inaweza kuwa ni faida, wakati mwingine inaweza kuwa ni hasara.
Sawa. Tuzungumzie kwa kumalizia kiwango cha Prince Dube. Kinaonekanika kiwango chake kinakuja kinaondoka, kinakuja kinaondoka, lakini katika kimataifa huko AFCON ameweza kutupia goli Prince Dube dakika za mapema kabisa katika timu yake ya Zimbabwe. Unazungumziaje kiwango chake na ubora wake kwa sasa hivi?
Nianzie kwenye player management. Makocha wana jukumu kubwa la kuwa manage wachezaji. Naambia watu kitu kimoja kwamba moods na tone. Tone ni namna ambavyo unawasilisha ujumbe kwa mchezaji. Je, unawasilisha ujumbe kwa ukali, kwa utulivu au kwa namna nyingine tofauti na hizo?
Kuna namna unaweza ukaishinda imani ya mchezaji kwa namna tunavyozungumza naye. Unanielewa? Kuna namna mchezaji unaweza kuboost confidence yake kwa namna maongezi ambayo tu mnayafanya. Unanielewa? Inawezekana Dube amehudumu kwenye nafasi tofauti tofauti kwenye hii AFCON. Kuna wakati kacheza kama mshambuliaji wa kati, kuna wakati kacheza kama mshambuliaji kutokea pembeni. Majukumu anayopewa kule ni tofauti na akija Young Africans. And then ukija Young Africans, Dube ni main man kwenye project. Dube ndo yani mshambuliaji kiongozi ndani ya timu. So timu ikikosa matokeo watu wataanza na Prince Dube. Zimbabwe ikikosa matokeo hawawezi kuanza na Prince Dube. Unanielewa? So kuna tofauti ya pressure kati ya Dube akiwa Zimbabwe na Dube akiwa klabu ya ndani ya klabu ya Young Africans.
Kwenye timu yake.
So all in all, Dube ni aina ya mchezaji ambaye sasa inabidi ifike wakati yeye ndo aamue hizi debate ziishe. Unanielewa? Yaani yeye mwenyewe ndo aamue hii mijadala ifanyeje iishe. Of course Dube sio Messi wala sio Cristiano Ronaldo kwamba ye atafanya miujiza katika kila mchezo. Lakini at least tengeneza daraja la performance kwamba mimi nikishindwa sana ni 6 chini ya 10. Nikiweza sana ni 9 chini ya 10 ama 10 chini ya 10. Ukishafanya hivyo hii mijadala yote itaisha mitaani.